Hii ni Mtoro TV.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wanahabari, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, ndugu zangu mnaonitazama na kunisikiliza popote mlipo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi nanyi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuneemesha neema nyingi, na miongoni mwa neema tumekutana hapa. Jina langu kwenu ni maarufu, naitwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, na kwangu Sheikh ni sehemu ya jina. Imamu mkuu wa Masjid Mnyamani Buguruni, na ni mratibu wa taasisi ya mashekhe na wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, ni mwenyekiti pia wa taasisi ya Ar-Risala Islamic Foundation, na pia ni mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Upande wangu ni wa ushauri wa mambo ya dini na mambo ya jamii. Ni mwandishi pia niliyeandika kitabu hiki Misingi 15 ya Amani, na pia ni mwandishi niliyeandika kitabu hiki Nasaha 10 kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na wawakilishi na madiwani. Nimekiandika 2019, kwa nilikiandaa kwa ajili ya 2020. Kwa hiyo ziko taarifu nyingi, lakini hizo zinatosha. Yaani uko utambulisho mwingi, ila utambulisho huo tutosheke nao. Nimekuiteni leo hapa ndugu zangu waandishi kwa sababu ya mada viongozi wa dini, chagueni maneno yanayofanana na heshima na hadhi ya rais. Ndio mada ambayo nataka kuzungumza na Watanzania na jamii yoyote popote ilipo, kwamba viongozi wa dini chagueni maneno yanayofanana na heshima na hadhi ya rais. Kwa nimekuiteni kwa ajili tu ule ujumbe tusaidiane kuufikisha, ndio lengo la kukuiteni leo hapa. Narudia kwamba nimekuiteni kwa ajenda moja tu, ili niwape nasaha sasa viongozi wenzangu wa kidini wachague maneno yanayofanana na heshima na hadhi ya rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pale wanapoamua kumzungumzia. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii tumewaona na kuwasikia baadhi ya viongozi wa dini wakimshutumu kwa maneno makali na kejeli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi mmoja wa dini amenukuliwa akisema, nami namnukuu, huo ukweli ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Huo ukweli, namnukuu, ni vigumu kuusema, lakini ninyi Wakatoliki tuufie huo. Na kweli kuna watu mtakufa kwa hilo. Ukiusimamia hauko salama. Watu wakubali kutawaliwa na sheria, na nchi hii utawala wa sheria umeshuka, utawala wa nchi umeshuka, utawala wa nchi. Nchi inaongozwa na sheria, sio na mtu. Nchi inaongozwa na sheria, Sio na mtu. Tanzania siku hizi kuna lugha ambayo haijawahi kutokea duniani kote, uchawa. Katika karne ya 21 hakuna nchi inaongoza kwa uchawa, ni Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari na ndugu zangu wa Tanzania na wenzetu wanapotazama popote pale, ni ukweli ulio wazi kwamba maneno haya, nchi inaongozwa kisheria sio na mtu, mlengwa mkuu wa maneno haya anaambiwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiongozi wa kidini anaendelea kusema, na mnukuu tena, tunaona watu wanajua hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo nitafanya hiki, mimi nimeamua, nchi hii ni yako. Kiongozi wa dini huyo, mimi nimeamua. Rais anaulizwa, nchi hii ni yako, ni nchi yetu hii. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais anaulizwa na kiongozi huyo wa kidini kwa lugha kali kabisa, nchi hii ni yako. Baada ya kauli ya kiongozi huyo, akajitokeza pia kiongozi mwingine. Maana kiongozi huyu yeye kauli yake amewashawishi waumini wake ili waufie ule ukweli. Akatokea kiongozi mwingine wa kidini pia, naye namnukuu, sasa mimi nikaamua kuwapa ripoti yangu ya siri sana kwenye mambo ya kichungaji. Nikawaambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa hapa Singida mjini, huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongea na Mungu. Ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Sasa kama hayo ni uchochezi, watufunge. Mwisho wa kunukuu. Kiongozi wa dini huyo aliyetuaminisha kwamba ameambiwa na Mungu mwaka 2025 Mheshimiwa Samia hatoboi, ametuambia tena katika mkutano wake mwingine wa kidini, na mnukuu, anamnukuu mtu aliyetumwa na mama. Sasa mama amenituma lete hela sadaka ya leo. Mama anahonga viongozi wa kisiasa, anahonga viongozi wa dini, anahonga NGO, anahonga maprofesa, anahonga kila mahali, ni kuhonga tu. Anatumia vibaya pesa za wananchi, hizo ni kodi za watu. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu wanahabari, lugha kama hizi ambazo hazina staha, hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka midomoni mwa baadhi ya viongozi wa dini. Lugha kama hizi ambazo hazina staha, hazina hekima, hazina heshima, hazina busara, hazikutarajiwa kutoka mwa baadhi ya vinywa vya viongozi wa dini. Watanzania wenzangu, tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Tuelewe kwamba namna yoyote ya kuudhalilisha utu wa mtu, na hasa pale anapodhalilishwa kiongozi, ni jambo baya lisilokubalika. Kinachoshangaza sasa ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa. Ndio kinashangaza hicho. Ni mashambulizi haya kuleta hisia kama vile kuna mpango maalum uliopangwa na ukaongozwa na baadhi ya viongozi wa dini wanaoheshimika sana na wenye utambulisho wa taasisi kubwa za kidini, na bado taasisi husika Bado taasisi husika zikapiga kimya kikubwa, wala hazizungumzi na wale wenzao kwamba nyie ni watu wa dini, hayo mnayoyasema yaangalieni, yanabeba busara za dini. Hawawakemei. Kwa muktadha huo, viongozi wa dini ni mhimili ambao umebeba roho za jamii yoyote ile. Viongozi wa dini ni mhimili ambao umebeba roho za jamii yoyote ile. Umakini kwa viongozi wa dini ili kuweza kudumisha amani unagawika katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, viongozi wa dini wajiwekee utaratibu ulio wazi unaoweza kutofautisha ni yupi kiongozi hasa wa dini na ni yupi anajifanya kuwa kiongozi wa dini. Jamii hivi sasa imevurugwa kiasi ambacho inashindwa kumtambua ni yupi kiongozi wa dini wa kweli na ni yupi kiongozi wa dini kwa madai. Yaani jamii inaachia, kila anayejiona kiongozi wa dini anaachiwa tu anakuwa kiongozi wa dini. Eneo la pili, viongozi wa dini watambue nafasi zao na waamini wao kwamba wao ndio chumvi ya jamii. Hivyo wanatakiwa kupitia uongozi wa dini waiunganishe jamii, kama wasiigawe jamii. Hata kama viongozi wa dini watakuwa na utashi katika nyoyo zao wa itikadi za vyama vya siasa, vilabu vya michezo, aina za viongozi na kadhalika, bado wanapaswa kutambua kwamba wao ndio mababa wa vyama vyote, vilabu vyote, viongozi wote na kadhalika. Sababu viongozi wa dini wasimame katikati ili waweze kuwa mababa wa wote. Na pale kiongozi wa dini anapoamua kujiingiza katika siasa na akapanda jukwaani kunadi sera za chama fulani, atambue kwamba anachouza hapo ni sera na ilani ya chama husika, wala si dini anayoiongoza. Kwani katika anaowaongoza kiimani wapo ambao ni wanachama, wapenzi na wafuasi vyama vingine. Hawalazimiki kujiunga na chama alichopo yeye kwa kuwa tu anawaongoza kiimani. Swala la kiimani hapo halipo. Kuna biashara ya siasa ambayo ina kanuni zake. Yaani kiongozi wa dini akitumika jukwaani kuomba kura hawakilishi dini, anawakilisha mfumo wa kile chama na mambo ya kile chama. Hiyo ni biashara ya siasa na ina kanuni zake. Kwenye dini huku isiletwe, kwa sababu huyu kiongozi wetu wa dini anaungwa mkono na watu wa dini zote. Hawezi kuwalazimisha watu wa dini yake au wa dini nyingine waingie pale kiimani, hawezi kufanya hivyo. Viongozi wa dini wasiidanganye jamii kwamba utashi wao wa kisiasa ni sehemu ya dini, kwani hilo si kweli na linaweza kuwa ni kichocheo cha uvunjifu wa amani. Ni dhahiri kwamba viongozi wa dini kwa namna yoyote ile hawazuiliwi kujihusisha na masuala ya kijamii kama siasa na kadhalika, lakini wasiitumie dini kuboresha siasa, kwani kufanya hivyo ni kuvunja amani. Kiongozi wa dini apande jukwaani, mimi jamani, na sasa hivi nina chama hiki, mwenzetu na biashara hiyo, hatusalimie. Eneo la tatu, viongozi wa dini wajitathmini katika kutoa mafunzo yaliyo sahihi katika jamii, kwani jamii nchini na hata kwingineko duniani zimejikuta zikiingia katika mtihani mzito baada ya kupokea mafunzo yasiyo sahihi kutoka katika vinywa vya baadhi ya viongozi wa dini. Mwisho wa kunukuu. Hayo maneno ya kuwakanya viongozi wa dini yamezinduliwa 2019, kitabu hiki. Kama viongozi wa dini angalieni. Sasa lile ambalo tumelikanya linaanza kuonekana hivi sasa, la viongozi wa dini kutumika kwa wanasiasa na kupanda majukwaani, kisha wanaona kama wanawakilisha dini, kumbe wanawakilisha matakwa ya kisiasa. Na uhuru wanao, lakini watamke wazi kwamba ni biashara ya siasa kama biashara nyingine. Nimetaka niwape hii kumbukumbu ili isije ikaonekana Allah, kumbe sasa hivi rais ni huyu mwenye dini kadhaa anayetoka mahala kadhaa, ndio mashekhe sasa wamekuja. Hapana, tumefanya hayo kwa miaka, wala sio leo. Ndugu zangu wanahabari, baada ya kuyasema hayo, sasa nitoe nasaha ili tufunge na nikupeni maswali mniulize. Nasaha yangu ya kwanza, viongozi wa dini tuchuje maneno ya kumsema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani yeye ndiyo kiongozi mkuu wa nchi na ndiye mchaguliwa na Mungu aliyetaka atuongoze. Hivyo tumpende, tumheshimu, tuutambue utawala na uongozi wake, ili na yeye atuone ni kweli sisi ni viongozi wa dini na sio wanaharakati tuliojivika nguo za dini. Maana utaalamu wa kujua kwamba hapa sio ni viongozi wa dini, hapa naona wanaharakati fulani hivi ambao wanagombea siasa ila wamevaa majoho. Ili sisi asituone hivyo, na sisi tumtambue yeye kwanza. Na dini inafundisha kumheshimu kiongozi wa dini. Na saha pili, viongozi wa dini kamwe tusiwe chanzo cha uvunjifu wa amani, kwani mchakato wa uvunjifu wa amani ukianzia kwa raia au wanasiasa, ni sisi viongozi wa dini ndio wa kusuluhisha. Pindi mchakato huo ukianzia kwetu, nani atatusuluhisha? Maana hawa wanasiasa hawa kati ya chama tawala na chama pinzani wakikwaruzana, sisi tunaingia kati, tunaongea na pande zote mbili, tunaongea nazo. Hawataki kusema wakishafanikiwa tu, ila wakiwa na shida, viongozi wa dini mnaishia kufuturu tu. Wakishasaidiwa na viongozi wa dini, wakishafanikiwa, hawataji wale viongozi wa dini kwamba wasaidia kiasi gani. Sasa leo kama kuna baadhi ya viongozi wa dini wenzetu wanaamua kuwa katika vurugu vurugu la aina hii, sasa viongozi wa dini watengenezwe na nani kama wao ndio wanaokaa kati ya vyama pinzani na chama tawala, alafu wao wenyewe wamekuwa ni tatizo, watakaowasuluhisha nani? Nasaha ya tatu, viongozi wa dini kamwe tusisite kumnyooshea kidole na kumkemea kiongozi mwenzetu yeyote pale anapopotoka, kwani tunapokaa kimya tutadharauliwa sote kwamba hatuna hekima wala busara, na hapo tutakuwa tumeyavunjia heshima maandiko. Sababu tunayo maandiko sisi ya kutaka tuwe na hekima na tuwe na busara, na tunayo maandiko pia ya kuongea na watawala na wafalme. Sasa mwenzetu mmoja akipotoka tumkemee. Nasaha ya nne, viongozi wa dini tuhimizane kwanza kumheshimu kiongozi mkuu wa nchi bila ya kujali jinsia yake, bila ya kujali jinsia yake, kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mama. Tusijali hilo. Muda wa kuwa ni mamlaka ile sulta yenyewe, ile mamlaka sulta haina jinsia, ila ule sultan na sultana ndio wenye jinsia. Kwa hiyo tuwe makini sana kwamba sisi tuhimizane kumheshimu kiongozi mkuu bila kujali aina yake ya jinsia, wala tusiangalie dini yake, tusiangalie kabila lake, tusiangalie anakotoka. Yote hayo yasitukwaze kumheshimu na kuulinda utu wake. Viongozi wa dini tukiamua kuwa wapiga debe wa vyama vya siasa, tuwe wawazi kweupe, tusifanye hadaa kwa Watanzania kwa kutumia dini kwa maslahi ya kisiasa. Yaani mtu ameamua kuwa mshabiki wa chama fulani, alafu akisimama eti anawakilisha dini. Wewe hapo unawakilisha maslahi ya chama fulani, na hilo jambo si baya, endelea nalo, lakini sasa usitumie dini tu. Lakini simama, chukua posho yako, masha Allah, weka mambo yako sawa, ndio dunia hiyo. Viongozi wa dini, na saa ya sita hiyo, viongozi wa dini tuwe na wa mwanzo, tena mstari wa mbele kumheshimu kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama tusikubali jinsia yake, imani yake ya kidini, pamoja na upande wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakotoka, kuvifanya kuwa mwanya na sababu za kumdharau, kumkejeli, kumvunjia heshima na utu wake. Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo kwamba kwa sababu atoka upande fulani huyu tumshambulie, kwa sababu jinsia fulani huyu tumshambulie. Lakini akikaa ambaye hatoki upande fulani tunamheshimu, aikawa jinsia fulani tunamheshimu. Tusifanye hivyo, dini haifundishi hivyo. Na saa ya saba, viongozi wa dini tutoe neno la pamoja. Viongozi wa dini tutoe neno la pamoja kumkemea kwa sauti kali kiongozi wa dini anayemzodoa Mheshimiwa Rais na kuwataka waamini wake eti waufie ukweli huo. Tusitumie majukwaa ya nyumba za ibada na taasisi za kidini kutangaza yale ya utashi wetu na kuuaminisha umma kwamba ni kauli na misimamo ya taasisi za kidini. Tusifanye hivyo. Maana yule kiongozi wa dini akizungumza pale, kama vile yaonekana dini nzima imesema, Kumbe kasema yeye bwana kwa utashi wake wa chama bwana. Alafu anachukua maneno yake atakuyavisha kwenye dini, atakuyavisha kwenye taasisi ya dini. Ema tumkemee kwamba wacha, wataka vaa uniform, panda juu ya jukwaa, chukua posho, wala hamna ugomvi. Mwisho, nasaha ya nane, pia tumkemee kwa sauti moja yule kiongozi wa dini aliyedai kuwa amezungumza na Mungu. Yule kiongozi aliyedai kwamba amezungumza na Mungu kwamba Mama Samia mwaka 2025 hatoboi, amekataliwa na Mungu, tumkemee na tumwambie kwamba asimjazie Mungu maandiko mapya, yani asimtengenezee Mungu kitabu kingine. Tumwambie hivyo, wewe usimtengenezee Mungu kitabu kingine, nyamaza, zungumza wewe, useme habari ya Mungu hapa. Tumkemee, tumkemee asimjazie Mungu maandiko mapya. Na kama ni kweli anamwamini huyo Mungu aliyezungumza naye, angetulia akaisubiri 2025. Lakini yeye huyo huyo hatulii na anashiriki maandamano kadhaa ya kisiasa ya baadhi ya vyama vya kisiasa dhidi ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa aina hii kama hatukuwakemea mapema, watalitia taifa katika laana ya kumsingizia Mungu. Yaani mtu anamsingizia Mungu, sisi tunamnyamazia. Kama tumwambie bwana, wewe wataka mawazo yako kuzungumza, lakini usimsingizie Mungu. Hii kawaida ya kumsingizia Mungu si nzuri, alitalaana hii. Ndugu wanahabari, baada ya kuyasema hayo, na nyie mnayo kawaida ya kuuliza maswali, nikupeni maswali matano ya haraka haraka.
Hii ni Mtoro TV.